Kuna wauzaji mabati, lakini wajanja wote wa mjini wananunua mabati katika kiwanda cha Mabati Bora. Paua kijanja na bati zenye muonekano wa kisasa kwa bei nafuu ya kiwandani. Mabati Bora wanakupa ofa kibao, ukinunua bati pisi 80 unapata simu bure, misumari kilo 5 bure na usafiri popote pale Tanzania bure. Mabati Bora wanapatikana Tabata Matumbi mkoani Dar es Salaam. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0756337529. Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante. E bwana, moja kati ya mchezo mkubwa wa ligi ya mabingwa barani Afrika ambao unasubiriwa na wadau wengi wa soka nchini Tanzania, Afrika Mashariki, Afrika na ulimwengu mzima kwa ujumla, basi ni mchezo ambao utakwenda kuikutanisha klabu ya soka ya Simba Sports Club dhidi ya Power Dynamos, ambapo mchezo huu unatarajiwa kuchezwa Oktoba mosi majira ya saa 10 jioni katika uwanja wa Azam Complex uliopo Chamazi jijini Dar es Salaam, ambapo tunashuhudia mchezo huu utakwenda kuamua hatma ya Simba kusonga hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika ama klabu ya soka ya Power Dynamos kutokea katika nchi ya Zambia kusonga hatua ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika msimu wa mwaka 2023 2024. Kabla ya kuendelea mbali, kama ni mwanafamilia wa Simba na unaamini Simba Sports Club itakwenda kutoboa hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika, bonyeza like katika video yetu, alafu tuambie katika eneo la comment wewe unaiombea klabu ya soka ya Simba ushindi wa goli ngapi dhidi ya Power Dynamos. Hebu shuka eneo la comment, ka comment hapo kudhihirisha wewe ni mwana Simba na unaitakia Simba mema katika mchezo huu wa marejeano dhidi ya Power Dynamos. Sasa kuelekea katika mchezo huu, kupitia meneja habari wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Ahmed Ally, siku ya leo ameweza kuita press conference na kuongea na waandishi wa habari na kuzungumzia mchezo huu kuhusiana na wachezaji wale ambao watakwenda kukosekana katika mchezo huu, bila kusahau ameweza kuzungumzia ni lini kikosi cha timu ya soka ya Power Dynamos kitawasili nchini Tanzania. Tunanukuu maneno ya Ahmed Ally ambapo ameweza kuyafunguka siku ya leo. Ahmed Ally anasema hivi: mchezo wa Simba dhidi ya Power Dynamos utachezwa siku ya Jumapili Oktoba mosi saa 10 jioni kwenye uwanja wa Azam Complex uliopo jijini Dar es Salaam. Tumeamua kucheza saa 10 sababu mchezo mingi ya hivi karibuni tumecheza muda huo, hivyo hatukutaka kubadili muda, lakini pia Jumatatu itakuwa siku ya kazi, hivyo tunataka watu wawahi kurudi nyumbani. Akaendelea kusema hivi Bwana Ahmed Ally kuelekea kwenye mchezo huo ambao ni mchezo ambao utakuwa unafuatiliwa sana barani Afrika weekend hii kutokana na matokeo ya mchezo wa kwanza. Ukubwa wa Simba Sports ndio unafanya mchezo huo uwe mkubwa zaidi na utakaofuatiliwa kwa sababu ya matokeo ya kwanza, ambapo kumbuko Simba matokeo ya kwanza waliweza kutoa sare ya goli 2-2. Kwa hiyo tunaona Simba yeye anahitaji kupata sare ya 0-0 ama kushinda ili kuingia hatua ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika. Ahmed Ally akathibitisha kwamba kikosi siku ya leo kimefanya mazoezi katika uwanja wa Azam Complex. Ambapo Ahmed amesema hivi: kikosi leo kimefanya mazoezi kwenye uwanja wa Azam Complex pale Chamazi kwa ajili ya kuuzoea uwanja. Tangu tumeanza msimu hatujawahi kuutumia ule uwanja wa Azam Complex. Wapo wachezaji wetu wengi wanajua uwanja ule na wapo wengine hawaujui kabisa ule uwanja wa Azam Complex. Kwa hiyo tunashuhudia kikosi siku ya leo kimefanya mazoezi asubuhi ili kuweza kuuzoea uwanja wa Azam Complex. Lakini Ahmed Ally akamalizia na kuthibitisha orodha ya wachezaji ambao Simba watakwenda kuwakosa katika mchezo huu wa Simba dhidi ya Power Dynamos, ambapo amethibitisha kwamba wachezaji watatu watakosekana kwenye mchezo huo. Mchezaji wa kwanza ni Aishi Manula, huyu ni goalkeeper ambaye bado anauguza majeraha yake, lakini tayari amerejea kwenye kikosi, lakini bado hajaweza kuhimili ile mikiki mikiki ya langoni. Lakini Henock Inonga Baka Varane Ambaye aliumia mara baada ya kukanyagwa na Haji Ugando na kushona nyuzi 13, naye pia atakwenda kukosekana. Na mchezaji mwingine ni Aubin Kramo, naye pia atakwenda kukosekana kwa sababu ya kuwa na majeraha ya goti. Kwa hiyo tunashuhudia wachezaji watatu ambao ukiangalia wote ni tegemeo: Inonga katika eneo la ulinzi, Manula katika eneo la golikipa na Kramoaubin katika eneo la ushambuliaji anakwenda kukosekana. E bwana, nenda eneo la comment kwa hiki ambacho kimejiri Msimbazi. Nini maoni? Nini mtazamo wako? Asante kwa kuwa nasi. Bye bye. Na watoto Angel Care Clinic wanatoa huduma ya kutibu magonjwa ya nguvu za kiume, presha, uzito uliopitiliza, PID, kitambi, bawasili na kisukari. Angel Care Clinic wapo jijini Dar es Salaam. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kupiga simu namba 076 12 44 99.